Kuna hata yule ambaye angesema kwamba atasoma amalize apate kazi, lakini hata mshahara ya kwanza asikule.
Wa.
Mchawi, mchawi, mchawi arogi mchana. Ukiona mchawi amekuja kwako mchana, amekuja kuangalia kama ile kazi aliyofanya jana usiku imefaulu ama haijafaulu.
Oh.
Yeah, serious witches, they do their things at night. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Hiyo ndio wakati ambapo tulikuwa we were doing a lot of things.
So usiku ndio sasa hizo dark rituals ndio zinatumika.
Ndio zinatumika.
Zinafanya sasa.
Kuna hata wale ambao tulikuwa tunafanya wamama watoto wao yani wasiweze kupata watoto. We could take like an animal. Alafu huyu mnyama tunamuita wewe, anakusimamia ya kwamba huyu mama kila atakapokuwa mjamzito hatawahi kuzaa. So ikishafanywa kaburi, hiyo ndo unasema ati mama mtoto amekufia kwa tumbo.
Oh, zinatokana na hapo.
Yes. Kuangalia kwamba huyu anataka nini. There are people ambao hao hawawezi wakafanya biashara, hao wanataka tu kazi. So what you do ni kwamba kazi yake ikaweze kuzikwa, hata akitafuta kazi miaka miaka ngapi, imepata kuzikwa pale. Hiyo ni kazi. Hata watoto wa mtu wangeweza kuzikwa ili kwamba wasiweze kufanyika msaada kusaidia wazazi.
Eish.
And at times you see yourself crying in the dream that you are dying. Unasikia unalia kabisa kwamba unakufa. It is because tayari ulishauliwa na ukazikwa kwa waganga kitambo. What you are waiting for is the actual death.
Aish. Wa, wa. Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all. Nyinyi watu wa nguvu, nyinyi watu wa maana sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili yenu, maana kama Mungu angewatumia nyinyi, hatungekuwa tunafanya vitu kaa hizi, sio? So asante tu kwa hiyo kulike yako na kucomment yako na kushare. Thank you so much. Na hiyo subscription, thank you. Na kama huja subscribe, then you are making a mistake, maana hapa ndio home ya kila kitu. Maana this is a spiritual clinic where we discuss spiritual things, spiritual world, spiritual life. And I believe after watching our shows, or maybe after you watched our shows, your life haikubaki the same. Na kama wewe ni mgeni, I promise you, after watching this show, your life will never be the same again. Today in our show, we have this amazing guest who's ready to share a lot with you. Let me tell you, spiritual life is real. But before I welcome him or I introduce him to you, kama uko pale nje na maybe ungependa kusomea mambo na videography, photography, mambo na video editing, coloring, mambo na kurecord videos, eh? KG Creative Media College, we offer those courses. Come learn with us, maana huku ndio utalearn faster, tena huku ndio utatoka ukiwa wewe ndio master. Kwa nini? Tutakupa muda wako, tutakuonyesha kila kitu. Walimu wetu ni wazuri, class zetu tunakupa time, hatukuharakishi, hatukupimii. What you need to do right now, call the number on the screen ambayo tutaongea. Na kama hata wewe hujui kuoperate computer ama machines ama ungependa learn IT, come to KG Creative Media College where you learn, you enjoy and you become the master of IT or videography or photography. Call the number on the screen na utaenjoy kusoma na sisi. Tutatoka na certificate, pia tuko registered, au sio? Mzazi, usiache mtoto wako akae pale, mlete apate skill.
kutoka kwetu na utaenjoy, maana akitoka huku atakuwa wembe. Welcome as I introduce my guest to you. Apostle, how are you?
Yes, sir. I'm good.
Leo unawaka.
Thank you.
Unawaka mtu wangu.
Tunashukuru Mungu.
Uko smart by the way.
Neema inatosha.
Oh, ni neema.
Ni neema.
Oh.
Kila kitu tu ni neema.
Okay.
Yes.
Hata sisi tunayo hiyo neema.
Amen.
Na tunashukuru Mungu tunazidi kusonga.
Amen. Amen.
Maana hiyo neema tu.
Yes.
Tulikuanga nje, sasa tuko kwa studio.
Nilikuwa najiuliza kama sio Mungu.
Imagine.
Leo hii ningekuwa wapi?
Na wewe ni former mganga. Ungemaliziwa huko.
Ndio sababu nauliza kama sio Mungu, kama sio Mungu kunitoa pale.
Yeah, ukiwa mganga.
How many lives
ungemaliza?
Ningemaliza. And nashukuru Mungu maana aliniona na akanitoa kule ambako nilikuwa natumika kama mganga. Na kile ambacho nitazidi kusema ni kwamba mimi kuingia katika uganga haukuwa ni kupenda kwangu. Nilikuwa nimeenda kutafuta usaidizi. Na hata kwanza nilipelekwa na wazazi, nilikuwa kwenye mikono ya wazazi. Unajua wakati ambapo uko na shida, kile ambacho umeambiwa ufanye ndio unafanya. Hata unaweza ambiwa ya kwamba kesho hautatoka kwa nyumba, lakini kwa sababu unataka usaidizi, inakubidi ukaweze kumuinamia yule ambayo hako juu yako. Na ndio maana mimi nitasema hivi, Bwana KG, ya kwamba mimi hata mtu akija leo aniambie kwamba amekuwa kwa mganga ama alienda kwa mganga, sitamhukumu. Kwa sababu kuna watu ambao wanaenda kule sio kupenda kwao, ni kwa sababu shida zimewakumba, Zimewafinya.
zimewafinya. Yes.
Kuna mahali ambapo shida inaweza ikakufinya ukafanya lolote. Yes.
So karibu.
Nashukuru sana.
Jiintroduce kwa viewers, wale ambao hawakujui wakujue, na hata wale ambao wanakujua pia.
Mimi ni wenu Apostle Samuel Akama, aliyekuwa ni mganga, na Mungu akamuokoa.
yes,
Na siku ya leo nina ushuhuda ya kwamba siko tena kule. Mungu alinisaidia.
Yes.
Na mimi kile ambacho niliambia Mungu ni kwamba kwa kuwa umenisaidia, one of the things that I will do is that nitaenda kule, nitaenda kwa watu na niwaelimishe, ili kwamba wakaweze kujua jinsi ambavyo spiritual life iko.
Na hapo ndio mtu aliuliza siku ingine, kwa nini mnafanya hizi video tu za about spiritual life, spiritual life? Si ueleze why you are doing this.
The reason to why I am doing this is because I have come to believe that even the Holy Spirit cannot quicken an empty mind.
Yes.
Yes. So you are the person of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu mwenyewe anahitaji kwamba ukaweze kukua na kitu, so that when you go before the Lord, unapoenda hata mbele za Mungu, ukiwa na jambo, unaenda kwake ukiwa na maarifa kuhusu kile ambacho unaongelea.
Yes.
Because hata Paulo ametuambia katika Biblia ya kwamba hatufai kurusha mangumi ni kana kwamba tunapiga hewa.
Yes.
Kuna mtu ambaye anaweza akaomba kwa for 2 hours, lakini ukienda usikie maombi yake sio maombi. Ni kwa sababu huyu mtu hana ufahamu. Mtu ambaye hata anajua jinsi ya kuomba, anajua kwamba the Bible says ya kwamba enter his gates with thanksgiving. Anajua kwamba nitaingia kwake Na sifa, anajua jinsi ya kuomba kwa sababu amefundishwa. Hivyo pia mimi ninakuja kwetu ili kwamba nikaweze kuambia watu so that when they are going to pray, hawarushi tu mangumi ni kwa sababu ya kurusha. Wanarusha wakiwa Na target.
na target.
Na hii target ili kwamba uwe nayo, lazima uwe na maarifa kuhusu kile ambacho unahitaji kwa Mungu.
Leo tunaongelea vitu ambazo ni very deep, eh?
Yes.
Maana ukiangalia life ya saa hizi sio kama kitambo.
Ndio.
Life imeenda spiritual sana. Na leo umeniambia KG, nataka tuongelee about maisha ambayo imezikwa. Maisha ambayo ama zile vile watu wamezikiwa vitu zao. Nikasema why not kuja na sasa leo uko hapa. Take us through, sir. Kuzikwa inamaanisha nini? Mtu anaweza zikiwa vitu, mtu anaweza zikwa na baada anatembea.
Kuna watu ambao kwa kweli maisha yao tayari ilishazikwa. Kuna watu ambao tayari walishakufa. Hata ukiwaona wakitembea, wanatembea tu, lakini they are dead.
Really?
Kwa sababu walishauliwa. And I want to take us to the shrine where I was.
So what you are saying is that a person can be killed na bado atembee.
Ukimwona unaona mtu kwamba anatembea. Lakini kwa hiyo kutembea kwake, ukiangalia vile anavyokuwa, na leo hii nitakuwa ninazungumzia signs, ishara, vile ambavyo mtu anaweza jua kwamba mimi tayari nilizikwa ama vitu zangu zilishazikwa. Na hii tu haimsaidii, haitaenda tu kumsaidia mtu ambaye atajichunguza na aone kwamba tayari alishauliwa na akazikwa. Pia itamsaidia mtu akaweze kuangalia watu wao. Biblia inasema kwamba be your brother's keeper.
Keeper.
Yeah. Kwa hivyo pia kuna mtu ambaye anaweza akasikia mafundisho kama haya na akaenda kutafuta watu wa kwao, akaenda kumtafuta ndugu yake, akajua jinsi ya kukaa na wenzake. Sababu ya sisi kufundisha, Biblia inasema kwamba ya kwamba Paulo anamwambia Timothy ya kwamba haya maarifa ambayo ninakupa na wewe ukawape wengine. So it is not just about you that is listening to us, but it is also about your brothers and your sisters, your friends, ili kwamba wakaweze kusaidika.
Before you go deep, discussing about the need, what you want to discuss with us, do you feel or do you think God alikuallow uende into the kingdom of darkness so that akuprepare ndio ukuje sasa kwa mafunzo kama haya?
Yes. Nitasema kwamba ni Mungu aliniruhusu, maana kuna wengi ambao wameweza kutusikia. At times hata huwa ninapitia comments na naona kwamba watu wanasema kwamba mimi nimesaidika kupitia kwa mafundisho ambayo nimeweza kupata kwa KG TV Mtoto wa Mungu. Na wengine wanasema kwamba nimeweza kujifunza mengi kuhusu kwa huyu mtumishi wa Mungu. So I believe that God allowed me to be there. Acha niwaambie kitu. Biblia inatuambia kwamba all things works together for good. Yeah, so Mungu anaweza akamruhusu mtu akapitia jambo ili kwamba kwa kupitia hiyo aje hawe msaada kwa watu wengine.
What if ungepitia huko na unge survive? Ingekuwa bado utukufu ni kwa Mungu bado. Kwa sababu umesema all things work
works together for good.
Yes.
Ita depend pia. Unajua Mungu akikuweka mahali anakuweka na sababu. Kuna watu ambao walienda kule na hawakurudi, lakini mimi Mungu akaniruhusu kwa sababu ya mtu ambaye huenda siku ya leo anatutazama kupitia kwa KG Mtoto wa Mungu TV. Kwa hivyo Mungu anaweza akamwandaa mtu hata ukaishi na muuaji, na iko kwenye Biblia. Musa aliishi kwa Farao ambaye alikuwa ni muuaji. Musa alikaa kwa boma ya muuaji. Alifundishwa Alipelekwa shule na Farao ambaye ni muuaji. So Mungu anaweza akamchukua mtu akamweka mahala ambapo ni pabaya sana, ili kwamba kutoka pale huyu mtu akaweze kuja kufanyika msaada kwa watu wengine.
Okay.
So I believe ya kwamba ni Mungu aliniruhusu ili kwamba nipitie pale, ili kwamba siku ya leo watu wawili watatu.
Yes.
Kuna mwenye alinipigia akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilikuwa nataka kuenda kwa mganga, lakini kupitia ile mafundisho nimesikia ukifundisha kwa KG TV Mtoto wa Mungu, mimi nimeamua sasa huko siendi. So sasa unasikia hapo?
Yes.
Ina maana ya kwamba Mungu alinipitisha pale ili kwamba nikuje niongee na watu, nikuje niongee na watu ili kwamba mtu yule asiweze kuenda huko kwa waganga.
Take us through, sir.
Sasa leo hii nataka nikaweze kuzungumzia mambo na vile ambavyo unaweza ukajua kwamba wewe tayari ulishazikwa ama mambo yako tayari ilishazikwa.
Okay.
Signs to know. Acha nikuambie ya kwamba hata ukiangalia wale ambao wanaendanga kwa hospitali, ni zile signs ndizo huwa zinaonyesha ya kwamba huyu anaugua kitu fulani.
Yes.
Yeah. So hiyo ndio maana ni muhimu sana pia watu waambiwe vitu ambazo wakiona katika maisha watasema kwamba kwa kweli kuna jambo ambalo linaendelea katika maisha yangu.
Yes.
Kuna watu ambao wameweza kusikia ya kwamba kuna uwezekano kwamba mtu akaweze kuzikwa. Na vile ambavyo nimeanza kwa kusema ya kwamba kuna watu ambao tulikuwa tunaweza tukawaua, lakini hatuwaui ile kukufa ati sasa amekufa kabisa. This person is walking, he is a walking dead.
What?
Lakini ye tayari amekufa. Lakini ukimwangalia unaona kwamba huyu mtu ni mzima. Lakini kuna ishara ambazo ukiona ndio utaweza kujua kwamba huyu mtu alikufa ama ako.
Sasa mtu ndiye ako like kumzika, mngemzika aje?
What happens is that kuna watu ambao niwaite wateja wetu wakati ule, ambapo mtu angekuja na asema ya kwamba mimi ningelipenda nikaweze kuzika masomo ya familia fulani.
Okay.
What happens is that kama mtu, kwa sababu kuna watu ambao wako na wivu, wakiona kwamba watoto wa fulani wanasoma inawauma, wanaangalia yao. Sasa wanataka kwamba wakaweze kuzika wale watu wasisome.
Yes.
Na pia kuna watu ambao unapata ya kwamba au watoto hao wanasoma vizuri with everything, lakini bado pia yeye ako na wivu ya kwamba hataki watoto wa fulani wafikie wake.
Oh.
Sasa unashangaa na wanadamu. Kwake kunaendelea
Sawa.
Sawa kabisa, lakini bado anataka kuangalia kwa mwingine. Hataki kwa mwingine iende vizuri in the name of our wakisoma kama hawa wangu watakuja kung'ang'ania kazi na hawa wangu.
Kunaenda aje? Oh.
Ama hawa wakisoma kama wangu watakuja kukua kwa level moja na watu wangu.
Yes.
Kuna watu ambao hawataki wengine waishi ile maisha ambayo hao wanaishi.
Aha. I'm getting you, sir.
Yes, Yes.
I'm getting you.
So unapata ya kwamba mtu tu anaishi tu na marriage yake vizuri, ako na mke wake, yani na mume wake, lakini inamuuma akisikia jirani akimuita Mume wake baby, hiyo tu inamuuma.
Eti baby.
Hey, yeah. So ama baby, barafu ya moyo, Yeah, hizo zote, eh.
Honey. Anashindwa mbona huyu anaitwa hivyo.
Yes. So unashangaa na wanadamu. Sio kwamba kwake hakuendi vizuri. Kwake kunaenda vizuri.
Ni vile kwa mwingine kunaenda vizuri kuliko kwake.
Sasa yeye anaona kwamba huko hakufai kuenda vizuri kama kwake. We were hatukuumbwa kucompete there are people who are just after competition.
Imagine.
Yeah. In this life, let us complement each other.
Yes.
Yes, but not competition. So someone would come to us na aseme ya kwamba kwa ile familia sitaki kupatikane msomi. Nataka kwamba watoto wa ule jamaa wote wasisome. And this is what we will do. Angeambiwa kwamba atafute a point of contact, kile kitu ambacho tutatumia ili kwamba tukaweze kuzika masomo ya wale. Na it has to go with what goes with masomo. Kwa mfano, kitabu. Ya pili, kitabu, kuna kalamu, ama hata tungesema ya kwamba ajaribu awezavyo kuiba nguo ya shule ya from that family, hata kama ni ya mtoto mmoja, because they are the same blood. Hiyo nguo ya mtoto mmoja Inaweza ikasimamia yote.
inasimamia yote.
Alafu akishakuja nayo, tunatengeneza jeneza. Alafu hii jeneza tutaweza kuchukua hizo vitu ambazo amekuja nazo, amezileta, tuziweke kwa ile jeneza. Alafu ikishawekwa kwenye ile jeneza, kuna matambiko ambayo inafanywa. Wakati one of the recipes ambazo tulikuwa tunatumia ni maneno. Yaani huyu mtu anaambiwa kwamba atamke vile ambavyo angetaka ya kwamba ikafanyike kwa ile familia. Because Yes, because sometimes huyu mtu anataka tu kwamba hao watoto wasome na wamalizie darasa la 7.
ni yeye mwenyewe anatamka.
Na kuna mwingine ambaye anasema ya kwamba hao watoto wasisome kabisa, wasiende past
Form 2.
Form 2 ama past class 3.
Eish.
So ina depend vile ambavyo huyu mtu anataka. Sometimes angesema ya kwamba wasome, lakini wakifika university wageuke wendazimu. Hiyo pia iko.
Akifika university wageuke wendazimu.
Ageuke mwendazimu ama asome, lakini hiyo masomo isije ikamsaidia. Kuna hata yule ambaye angesema kwamba atasoma amalize, apate kazi, lakini hata mshahara ya kwanza asikule. So unapata ya kwamba mtu anaajiriwa tu hivi, akishaajiriwa tu hivi, anasoma, inafika tu mahali unasikia ajali ya pikipiki imetokea. Kusoma amesoma ndio, lakini ilikuwa ni kwamba hata akisoma asiwahi pata mshahara ya kazi, ama asiwahi ajiriwa kile ambacho kinaendana na masomo yake.
Asiwahi pata.
Asiwahi pata. So inamaanisha ya kwamba huyu mtu akishakuja, tulikuwa tunaweza kuchukua hiyo kalamu, kitabu, raba, hizo vitu, alafu zinawekwa kwenye ile jeneza. Alafu yale mambo yakishatamkwa, tunachukua hiyo jeneza, tunaenda tunaizika vizuri kabisa. Na tunasema kwamba hivyo.
Iwe hivyo venye amesema.
Vile imekuwa hivyo, na hivyo ndivyo masomo ya huyo jamaa imeweza kuzikwa hivyo.
Yes. Wow.
Masomo ya hiyo familia imeweza kuzikwa hivyo.
Yes. So wewe unadhani watoto wako na vichwa ngumu, lakini sio vichwa ngumu.
Hapana, it is not, si ati eti wako na kichwa ngumu, ni kwa sababu masomo yao imeshachukuliwa ikazikwa, hawawezi wakasoma.
Spiritually.
Na unajua pale wakati ambapo inazikwa kuna mambo ambayo yanatamkwa. Kunaweza kukatamkwa hata ya kwamba huyu ni mtihani hatawahi kufanya. Na unajua hauwezi ukatoka kwa darasa ile huko uende kwa darasa lingine bila mtihani.
Bila mtihani.
Kwa hivyo mtoto anasoma ndio, lakini kukikaribia mambo na mtihani, huyu mtoto anaanza kuumwa na kichwa.
Yes.
Na ndiyo maana hata ningependa kuambia serikali yetu hii issue ya eti watoto hawataki mtihani
Kuna vile.
Kuna vile ilikuwa inaweza ikafanyika ya kwamba mtoto anasoma lakini asifanye mtihani. Kukikaribia mtihani anaumwa na kichwa.
Wa.
Ama kukikaribia mtihani unasikia mtoto amepotea.
Wa.
Baada ya mtihani anarudi nyumbani. Hata hawezi akajieleza ya kwamba what happened.
Yeah.
Some of them we could do it like this.
Yes.
Huyu tumeambiwa ako kwa university. Ako huko, lakini asiwahi kufanya mtihani. Na huyu mtoto utampata ako tu huko kwa shule, uwe unajua mtoto wako anasoma.
Yes.
Siku ya graduation ndio unatambua he or she is not among the graduates.
Graduate. Yes. Yes.
Yes, who are supposed to nini? Kwa sababu tuliweka kwamba huyu, because the devil is wise.
Yes.
The devil is wise in a way that atafanya usijue kile ambacho kinaendelea kule shuleni.
Yes.
Yeah.
Oh.
Sa mimi mtoto wangu ako anasoma ako kule, utaongojea graduation, hautawahi ona.
Anasoma. Mtoto wangu ni mwerevu sana. Yes. Kai.
And you will end up thinking that maybe ni ile kikundi mtoto ameenda amejiunga nayo kwa university. Kumbe kuna mtu ambaye alikuja kwa Okello. I'm using Okello to mean a witch because it's Okello that I know.
Okay.
It's Okello that was my master.
Yes.
It's Okello that I was serving under. And I even became his assistant.
Yes, yes.
Yes, so I'm talking about so
Ni vizuri nini, ni vizuri waelewe.
yes, so when you hear me mention Okello, I am mentioning him because hata unasikianga wanasiasa ako na ule mwenye anamtaja sana, huyo ndio mwalimu wangu, huyo ndio alinifunza. Yes.
So kuna vitu alifunzwa.
Yes, na huyo mtu. Sasa hivyo ndivyo tulikuwa tunaweza tukachukua nini ya mtu.
Okay.
Tukafanya nini? Tukazika hivyo masomo ya mtu.
Na mnaifanyia mpaka ibada.
Na tunaifanyia hadi ibada.
Mlikuwa mnazika saa ngapi saa ngapi?
Mara nyingi vitu nyingi ambazo tulikuwa tunafanya kule ilikuwa ni wakati wa usiku. And I want to repeat it again. Kwamba mchawi, mchawi, mchawi harogi mchana. Ukiona mchawi amekuja kwako mchana, amekuja kuangalia kama ile kazi aliyofanya jana usiku imefaulu ama haijafaulu.
Yes. Oh.
Yeah, serious witches, they do their things at night. Maanake pia iko na masaa yake.
Okay.
Na ndio maana you will realize ya kwamba uchawi mwingi, yani hata accidents nyingi huwa zinatokeanga kuanzia hapa saa 6 mpaka saa 9.
Okay.
Yes. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Hiyo ndio wakati ambapo tulikuwa we were doing a lot of things because
So usiku ndio sasa hizo dark rituals ndio zinatumika.
ndio zinatumika because there is something called time.
Zinafanya sasa. Okay.
Kuna kitu inaitwa time which is very critical huko kwa uchawi, and it should not only be kwa uchawi peke yake.
Yes. Yes.
Hata sisi tunafaa kuelewa masaa zetu.
Yes.
Kwa mfano, kwa police station, kuanzia saa 12 mpaka saa 3 hapa inakuanga reporting time. Yes, yeah. So in some of those places when we were going kufanya mambo yetu, we could report there at around saa 2, yes, saa 12 to saa 3. Then tunapumzika. Tunaongojea kwanza kufanya vitu zetu. In between tulikuwa tunaanza tuli please tuli. Tunaanza kufanya so tunaanza kufanya mpaka saa 5, ikiingia saa 6 inafaa tumesha command, tumeshaamuru vitu zianze kufanyika saa 6 ya usiku. Maajali zianze kutokea, Vitu mbaya mbaya zianze
Ish. Kwa sababu hiyo ni siku ingine sasa imeanza.
Imeanza. Ikifika tu saa 9 tunarudi kunini ripoti. We have done our part. So ungepata ya kwamba kwa mfano kuna hata wale ambao tulikuwa tunafanya wamama watoto wao yani wasiweze kupata watoto.
Ish.
Yani kuna vile ambavyo in the realm of the spirit unaweza ukafanyiwa operation. Ukafanyiwa operation kwa waganga pale, alafu tumbo yako we could take like an animal, alafu huyu mnyama tunamuita wewe, anakusimamia.
Tunakusikiza vizuri.
Akishakusimamia, we do an operation. Tukishafanya hiyo operation, tunanenea tumbo ya huyo mnyama kama ni wewe. We take now this mnyama kuwa wewe. Yes. So tunainenea hiyo tumbo, tunaiambia ya kwamba wewe tumbo utakuwa kaburi. Utakuwa kaburi ya kwamba huyu mama kila atakapokuwa mjamzito hatawahi kuzaa. So ikishafanywa kaburi, hiyo ndo unasema ati mama mtoto amekufia kwa tumbo.
Oh, zinatokana na hapo.
Yes. Zinafanywa so hapo ndio huyu mama akikuwa mjamzito mtoto anakufia kwa tumbo ama ana miscarriage pia iko, maanake amefanywa tumbo yake kuwa kaburi. Ina maana ya kwamba tumezika ni nini yake ya kuzaa ndani ya tumbo yake, hawezi akapata mtoto.
So ni kama mlizika watoto wake wote.
Hivyo watoto wake wote tumewazika hivyo.
What?
So hivyo ndivyo vile ambavyo tulikuwa tunazika hata mafanikio ya mtu. Kwa mfano mtu anafanya kazi, tungeliweza kusema ya kwamba tunamharibia kazi, alafu tukishamharibia kazi ili kwamba asije akapata kazi tena, ungeambiwa kwamba enda uibe, enda ujaribu kwa njia yoyote ile ukaweze kupata file kutoka kwa hiyo nyumba. Hiyo file ikishapatikana kutoka kwa hiyo nyumba, hiyo file maanake inaashiria mambo na ofisi. File ina yes, Vitu zake.
masomo yake, nini.
Tunaweza tukachukua hiyo tukasema ya kwamba vile ambavyo tunazika hii file hapa, huyu popote atakapoenda kutafuta kazi, CV zake zisikubalike. Na hata akipeana CV zake, unasikia CV ilipotea wapi?
Ofisi.
Nani yake tu.
Nani yake tu ilipotea.
Za wengine ziko tu hapo.
Ina maana huyu mtu tumezika hawezi akaajiriwa tena. Because in the realm of the spirit, we could be able kukuangalia kwamba huyu anataka nini. There are people ambao hao hawawezi wakafanya biashara, hao wanataka tu kazi. So what you do ni kwamba kazi yake ikaweze kuzikwa, hata akitafuta kazi miaka miaka ngapi, imepata kuzikwa pale. Hiyo ni kazi.
What?
Hey.
So wewe unaenda unapita hapa, unatafuta kazi, una drop, una drop, una drop. Siku unapatikana siku ya nini, files zingine haziko.
Haziko. Wewe kazi yako, wewe umezikwa. Kuna familia, hata watoto wa mtu wangeweza kuzikwa ili kwamba wasiweze kufanyika msaada kusaidia wazazi. So people should be very sensitive in the spirit. Na ndio maana mimi ninaambianga watu ya kwamba once in a while mtu anafaa kujiita mkutano ya kujichunguza, ya kuangalia jinsi ambavyo maisha yake ilivyo, because as real as this physical world is, ndivyo vile ambavyo the dark world, the spirit life, acha nitumie hiyo. That is how the spirit life is. So kuna watu ambao ulikuwa unapata ya kwamba tungeweza hata kuzika biashara zao. Na ndio maana nataka tukaweze kuingia kwa level niambie watu signs to know. Very important. Maanake ili kwamba ikapate kujulikana ya kwamba huyu mtu ako na malaria, zile dalili ndizo zinaonyesha ya kwamba huyu mtu ako na malaria. Hizo dalili ndizo Signs and symptoms.
Signs and symptoms. Symptoms.
Symptoms, yes. Signs and symptoms. Ndio ili kwamba wakati ambapo utakaa chini ukaweze kuchukua muda ukajichunguza. Number one sign that you have been buried ni kwamba you go through rejection, kukataliwa. Yaani unakataliwa hata mahala ambapo haufai kukataliwa.
But we thought maybe kukataliwa ni just a spirit of maybe your parents walikureject ama family.
Hapana.
Tell us more. We don't understand.
I will go there. Unajua kuna signs za typhoid ziko kwa malaria. Kuna signs za malaria whereby if you are not careful you will think that niko na malaria, kumbe uko na nini? Uko na typhoid. So rejection is one of the ways to see that you have been buried. You have been killed and you have been buried. Rejection. Unakataliwa hata mahala ambapo haufai kukataliwa.
Unakataliwa hata na kuku.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye atakubali maybe kukaa kwa nyumba na wafu iko ati umewekewa ati mtu amekufa hapo.
Sasa utakaje naye hapo?
Utakaje? So because you are dead in the realm of the spirit, tayari umeshauliwa, you have to go under rejection. Lazima uweze kukataliwa.
So kuna rejection ya kifamilia na kuna rejection sasa ile ya kuzikwa.
Yeah, is a sign that you have been buried. Number two sign is that you will realize ya kwamba watu wanakuassume kabisa. This is what I want to say. Ya kwamba unapata you are around and it is like you are not there.
You are there, but it is like you are not there. Can I tell you? Acha niwaambie, unapata ya kwamba mtu uko na watoto kwa nyumba, wewe na mke wako, ama we mke na mume wako.
Tell us.
Hapo awali ilikuwanga watoto wakifukuzwa shule wanakimbia kukuja kwako, lakini sasa abruptly now this watoto wakikuja sasa kwamba wamefukuzwa shule ama wako na hitaji, they don't come to you.
Yes.
They may even come to your house, wanakupita hapa kwa sitting room, hawakuambii chochote.
Yes.
They go to their mother.
Ni kama hauko.
Ni kama hauko.
Hauonekani.
Yes, kwao hauonekani,
Oh, ushazikwa already.
ushazikwa. Your husband, your wife used to ask you for help, but now is not even asking you.
Yes.
Yani vile anajibeba, anajibeba ni kana kwamba ni mtu ambaye hana mme. It means that you are, I believe I am communicating.
Yes. Yes, sir.
Yes. Sasa wewe uko pale and it is like wewe hata you are not there. Wewe hata mambo ikifanyika, even to some of us, hata ulikuwa unaachiwanga chakula, But now hawezi ukaachiwa, na ukiulizia reason, ile jibu unapewa itakuonyesha ati tulikusahau.
Si tulisahau. Umeshangaa.
Tulikusahau.
Aje na mimi ni one of the
Yeah, and you are one of the family. When meetings, wakati mikutano zinaitwa za kifamilia, wewe hata wewe hawezi ukaitwa ukaambiwa kwamba because you are part of that family, unafaa kuwa part of that meeting.
Yes.
But sasa wewe hauwezi ukahusishwa ndani, na hata ukiwa pale, hata ukiwa, nobody is asking for your thought concerning what is being discussed
Eish.
because hauko.
Ulisahaulika.
Wewe ulishasahaulika, ulishazikwa. And even at time, yani nobody can inquire from you because tayari ulishafanyiwa nini?
Ushazikwa.
Ulishazikwa. Naongelea signs and symptoms to know if you are buried by so
Yes. By witches or your enemies.
Yes, by witches. At times unapata ya kwamba you are in a meeting, alafu ukikutana na mtu huko nje anakuuliza, "Were you in that meeting?" Na maybe we ukikumbuka vizuri hata huyu mtu ulimsalimia.
Yes, nilikuwa pale. Si nilikusalimia.
Si even spoke, ati siwezi kukumbuka. Basi na akili yangu ilikuwa iko mbali sana. It is like I did not see you.
Nimebeba vitu mingi, so unajua pia.
Ulikuwa umevaa aje?
Na nakuona.
And you are in that meeting.
Na nakuona saa hizo hapo.
Yes.
Na naona venye umevaa.
Yes. Na unakutana naye huko nje, inakaa ni kana kwamba you were not in that meeting. Kumbe wewe ulishazikwa, hauko. Jambo lingine, na hii ni kwa mtu ambaye anataka kusaidia mwenzake ambaye ameweza kuzikwa.
Yes.
Utajuaje kwamba huyu mtu ni kana kwamba huyu alishazikwa, he is no more?
Yes.
Yale matamshi ambayo yanatoka katika kinywa chake.
Okay.
Very important.
Okay.
Maana pale kwa kuzika, mtu angezikwa hivyo na awekewe sasa wakati wake wa sasa kukuja kukufa physically. Yes.
Oh. Unazikwa Na mchawi.
Yes.
Na unasetiwa time ya kukufa.
Na unasetiwa. So mtu kama huyu, ili kwamba ukapate kujua, we have to be very careful vile ambavyo wenzetu wanaongea. Matamshi ya maneno ya mtu ambaye amezikwa tayari, mwenye hayuko, mwenye ameshasetiwa time yake ya kukuja kukufa ni tofauti. You will think your husband wakes up in the morning and anakuuliza, unafikiria mama, saa hizi nikikufa utaishi aje na watoto? Anakuuliza maswali kama hayo. Wewe unaonaje saa hizi nikikufa na watoto? Haya, sasa ameenda amechukua watoto, anawabeba, anawaambia, "Mimi hata nikikufa Mungu awalinde."
Mungu awalinde.
Mungu awalinde.
Si labda time yake imefika sasa.
Sasa huyu mtu vile anakaribia uwanga tu, they are not sensitive, people are not sensitive kuweza kuchunguza ya kwamba ni maneno magani nazunguka. Inaweza kuwa kwamba huyu mtu alishazikwa na time yake ina click, ina click, inakuja. So kuna mambo mengine ukisikia yakitoka kwa mwenzako, unafaa kuyakemea, kuyakataa hapo hapo. That is another sign. Maneno yanayotoka kwa mtu yanaweza yakawa yanadhihirisha ya kwamba huyu mtu tayari ameshazikwa. Kindoa inawezekana. Wewe unaonanga tu hakuna mwanaume ambaye anaweza akaoa. Wewe hakuna mwanamke. All men are dogs, all women are whatever. Inaweza kuwa unaongea hivyo kwa sababu tayari ndoa yako haiko, ilishazikwa, haiko tena. That is also a sign to know. Another sign ambayo pia ningelitaka kwamba tukaweze kuangalia na pia inaweza ikaashiria ya kwamba huyu mtu alishazikwa ni zile ndoto ambazo unaota.
Bas, tell us, sir.
Ndoto ambazo mtu anaota inaweza ikawa inaashiria ya kwamba huyu mtu tayari alishazikwa. Mtu anaota na watu ambao wamekufa.
Sio ni kawaida tu, tumeona watu wakisema hizi vitu wanaotanga.
At times And
Mimi sijaiota, but unasikia watu wanasema.
Yes. So unaota ya kwamba wewe tu unaota tu na watu ambao walishakufa na unaota kwamba you are in a place na unamuona kukaa ule ambaye alishakufa na nyanya nini wanakukaribisha kabisa and they are very happy that umekuja. Some of them are asking you, umeachaje huko nyuma? So ndoto ambazo unaota inaweza ikakuonyesha ya kwamba wewe tayari ulishazikwa. Wewe hauko. Your dreams is always about death. Wewe yaani mko kwa kikao naona kwa unamwona dadako mwenye alishakufa, nyanyako mwenye alishakufa, kuka mwenye alishakufa, yaani umezingirwa tu na watu ambao tayari walishakufa. And they are very happy. And at times you see yourself crying in the dream that you are dying. Unasikia unalia kabisa kwamba unakufa. It is because tayari ulishauliwa na ukazikwa kwa waganga kitambo. What you are waiting for is the actual death.
Aish. Wa.
You have to be very sensitive kwa zile ndoto ambazo unaota. Ndoto inaweza ikakuonyesha ya kwamba wewe hauko. You are in a marriage. Yani unaota ya kwamba there is going to be a wedding, na unastukia ya kwamba ring imepotea, haipo tena. Or your gown has been stolen. Haiko tena. You have to be very careful na ukaweze kukemea hiyo roho ili kwamba ukatoke pale ndani. Nimesema ndoto. Another thing ambayo pia tunafaa kuangalia is when everything that you are doing cannot produce.
Repeat again.
Nasema kwamba wakati ambapo mtu ameshazikwa kule, maisha yako imekamatwa na wewe umeuliwa ukazikwa, chochote ambacho utakuwa unafanya haiwezi ikaleta matunda. Unapata kwamba kuna hapo mahali uko saa hii unauza manguo, kuna mtu ambaye alikuwa anauza hapo. Na huyo mtu alikuwa anapata faida. Hata ikafika mahala ambapo akaomoka, akaenda kufungua supermarket. Lakini wewe umeenda kwa the same same place. Na unapata kwamba sasa wewe hakuna faida, ni kupoteza ndio inafanyika. You cannot produce. Hauwezi ukazalisha. Ndiyo sababu I just have this question. Mtu ambaye amekufa anaweza akazaa? Akajifungua?
Hawezi.
Mtu ambaye ameshazikwa, mtu mwenye amekufa, amezikwa, kweli anaweza akaleta faida hapo? Even if we are doing something somewhere, a dead person hawezi akaamka akasaidia
the living.
Hapo. Kwa nini? Kwa kazi. When you are dead, when you are dead, you cannot produce. Hauwezi ukazalisha. Hauwezi ukatengeneza faida kwa chochote. Kwa hivyo mtu akiona maisha yake mahala ambapo where other people are succeeding, yeye hawezi akasucceed hapo. Hata atakuambia hii duka kuna mwenye alikuanga hapa na aliomoka akaenda akafungua kwingine. Hii duka ilikuwa inajaa sana, lakini sasa yeye kwake inakataa. You cannot produce. Even to your family, it becomes a problem. You cannot take care of your family kabisa. Yaani chochote ambacho unajaribu kufanya haifanyiki, hata ile ambayo ni rahisi kabisa.
Imekwama.
Yes. Just 1 year ago, you were making profit.
Imagine.
Ulikuwa sasa unashangaa, kwani nilisahau kazi ama nini imefanyika?
What happened?
Because hii ndio kazi ambayo nilimsomesha nayo fulani. Hii ndio kazi ambayo nilisaidia nayo fulani. How comes hii kazi sasa kabisa haiwezi hata mimi mwenyewe kunilisha? It means that you have already been buried. You have been killed by witches and already you are buried. Hiyo ndo maana hauwezi ukafanikiwa kwa chochote ambacho unafanya. It is a sign. There are people that will tell you that me, I was doing very well, but I don't know what happened. Abruptly nilishtukia mambo yangu imeisha na nimejaribu kuinuka kwa muda mrefu na sijawahi.
Na ndio maana unapatanga kwamba there are some people ambao wakikufa, and some of us here will agree with me ya kwamba kuna watu ambao wakikufa, ukienda uwaangalie kwa geneza, utaona wanatoa machozi, wanalia.
Wanalia. Yes. Yes.
Eh?
Hizo sura ziko tumezisikia sana.
Yes. Mimi hata nimeona hivi akilia because number one, this person maisha yake was cut short.
Mufu analia kwa sanduku.
That is a reason. Huyu mtu ameuliwa. So unapata ya kwamba when now you cannot do anything, it means ya kwamba in the realm of the spirit you are crying. Uko chini, hawezi ukainuka.
Oh. Okay.
So that is what you are in the spirit. And that is a sign that you have already been buried.
Okay.
You have been killed and you have been buried.
Okay. Okay.
You just fail. You just fail. Another thing, another sign ni harufu mbaya.
Yes. Oh.
Yes.
Harufu mbaya.
Wakati ambapo mtu ameuliwa kule na akazikwa, huyu mtu kuna tu kaharufu. Na ndio sababu utapata kwamba there are people will tell you ya kwamba I've tried, nimejaribu mafuta, lotions zote, and it is not working for me. Some of us hata utasema kwamba huyu mtoto wangu nimejaribu, sijui hii jasho ni gani, nimeenda hospitali, nimejaribu kununua very expensive perfumes, nimejaribu kununua very expensive lotions, nimejaribu sabuni zote, lakini ananuka vibaya.
Yeah. Yes. Harufu.
Kwa sababu katika maisha ya kawaida mtu ambaye amekufa, si kuna kuanga na harufu.
Yeah.
Ukifika tu utajua kwamba hapa kuna mtu amekufa. So utapata ya kwamba mtu ambaye amezikwa kule, vile nilikuwa nasema tulikuwa tunafanya, huyu mtu hata kama yuko hai anatembea, lakini kuna a very bad smell ambayo inatoka kwake, maanake tayari ameshazikwa, amekufa.
Maana ashazikwa. So ni kwa hiyo ni sign kuwa sasa already anaoza ama.
Yes, ameshazikwa.
So kule kwa spirit, ile spiritual dark world anaoza, lakini anatembea.
Yes. Anaoza lakini anatembea.
Aish.
So utakutana na mtu kwa tu mtu hata akiingia tu mahali unasikia amechafua hewa yote. Hata akienda kuoga, akitoka kwa bafu unashangaa
Kwani alikuwa anaoga wapi?
huyu alikuwa anaoga wapi? That is a sign. Kwa hivyo ukiona kwa mtoto wako, ukiona kwa ndugu yako,
Yes.
vuta aerial.
Jua mapema mapema.
Ya kwamba hapa kuna kitu ambayo inaendelea ambayo sio mzuri.
Sio kuzuri. Sio kuzuri. Lazima uvute aerial. Na ndio maana tunaambianga watu life is spiritual, but they don't understand. But I believe after watching this show now you are going to understand.
Hawaelewi. Yeah. Do you know that kuna hata mtu ambaye but now this was a man of God, and nasema kwamba someone was telling me ya kwamba unajua ati watu wanahama hiyo kanisa juu kuna kaharufu huyo pastor anakuanga nayo. You know, it is very painful. It is very painful. It is very, unajua kuna some things that mtumishi wa Mungu huwa tunaogopa kusema because people may think otherwise. But now ukitaka kusaidika, you cannot be circumcised kama hauko tayari kukua uchi.
Yes. Lazima uwe tayari.
So ukisikia ninaongea hivi, ninaongea tu ili kwamba mtu akaweze kusaidika.
Yes.
Do you know in this life, mtoto wa Mungu, ya kwamba kuna watu wawili. Kuna mtu ambaye anaamini ya kwamba Mungu anaongea na yeye, na kuna ule anaamini ya kwamba hawa watumishi wa Mungu wananiongelea. Sasa
Oh, wanaongelea about maisha yake sasa.
so there are people who believe that God is talking to them, God is communicating to them, and there are people who believe that they are being talked about.
Okay.
So ili kwamba mtu asaidike, lazima tu uamini ya kwamba God is communicating to me.
Unajua chenye umesema mi sipingi. Why? Kuna this man of God, hata maybe kama umetufuatilia sana, amaisema kitu kama hiyo. Anajiita Theophilus.
Yes.
Alituambia vizuri sana vile yeye alizikwa na watumishi.
Yes.
So kumbe pia watumishi wanaweza kuzika pia. Na yeye alikuwa amezikwa, unajua wapi?
Acha nikwambie.
Kule panaitwaje hapa? Panaitwaje hapa ukienda hii barabara ya Summit. Inaitwa nini? Hii ya Naivasha yani.
Yes.
Yeye alizikwa Naivasha, Limuru. Na aliomba sana, akaenda fasting and prayer, prayer, prayer.
Yes.
Mpaka akajua pia amezikwa. Na mpaka akajua gari alipelekwa nayo, hiyo mwili yake ilipelekwa nayo. Kumbe ni kitu iliandaliwa tu kama kawaida.
Yes.
Akapelekwa, akafanyiwa ibada. Sasa yeye alijua na vile mambo. Alikuwa na church kubwa sana by the way. The church iliisha.
Iliisha.
Na watu ukapata naanza kumkataa.
Nakwambia ile uchawi iko kanisani, mtoto wa Mungu. You know, like mimi maisha yangu hatualiki.
Hatuaniki pastors, tuna discuss tu, hii ni kudiscuss.
Yes. So me what happens of maisha yangu imekwanga tu ni ya mlima. Hata wewe unasema uko wapi? Ni niko mlimani. Niko mlimani.
Na unapenda hiyo Kisumu, kwani huko iko na nini?
Kila mlima, hii ni kitu watu hawajui. Kila mlima iko na neema yake.
Mbona usiende kama huko penye watu wanaenda?
Kuna mlima ya breakthrough. Alafu kuna mlima ambayo ni ya miujiza.
What is the difference between breakthrough and miujiza?
Breakthrough in this way ni kwamba mtu anataka pesa. Mtu anataka maybe akaweze kupata kazi, akaweze, hiyo sasa ni breakthrough.
Okay.
Mtu mambo yako imejifunga. Alafu kuna mlima ya miujiza. You as a man of God, unataka Mungu aende amponye mtu kifafa. Mungu aende afungue tumbo ya mtu.
Yes.
Those are two different things. Okay, hata hizi mlima zingine mi huenda, lakini mimi kwa huduma yangu mimi hakuna kitu ambacho huwa ninafurahia kusikia ya kwamba fulani alikuwa na ugonjwa hii amepona. So hiyo ndio maana, okay, I even go to these places, lakini kwa sababu ile kitu ambacho huwa natafuta sana nitembee na miujiza. Hiyo ndio maana huwa sana
Oh, utembee na miujiza.
Nitembee na miujiza. Mtu akiwa na shida afanye nini? Asaidike. Lakini sio mambo na maybe pesa and whatever. Yeah. So hiyo ndio sababu. Sasa wakati ambapo mtu tayari ulishaweza
Kuzikwa.
kuzikwa kule, utapata ya kwamba wewe unakuwa stagnant. You are just, okay, you are mark timing.
Oh.
Mark timing is also a sign.
Unaenda tu ukizungukia hapo.
Yes. So you will realize that when soldiers are told kwamba wa mark time, ukiwa huko unafikiria ya kwamba they are moving. But the more you come closer, you realize that these people are just in the same place.
Place.
The difference between a dead person and a living person is movement. Si ndio?
Yes.
Yeah, yani utaweza kujua ya kwamba huyu amekufa wakati ako hapa and is just there, si ndio? But now when there is life in you, there is movement.
Yes.
So when you realize in your life there is no any movement, hakuna, there is no growth. Wewe ni ule jana, leo na milele.
Yes.
Yeah. Ujue kwamba that is a sign that wewe ulishazikwa mambo yako.
Umesema ndoa pia inaweza zikwa.
Yes.
Sasa ndoa ikizikwa, nini ita happen kwa ndoa?
What happens that ndoa ya mtu, kuna ndoa mara mbili. Kuna binti ambaye anataka aoleke na kuna yule ambaye tayari ako kwa marriage.
Ya, wacha tuongelee yenye wameoana na imezikwa.
Ya, huyu ambaye wameoana wako pale kwa ndoa, lakini unapata kwamba vitu ambavyo hufanyika katika ndoa, vitu ambazo watu wanafanya kama ndoa haiko. Unajua watu wakioana, mme na mke wakikuja pamoja, kuna zile vitu ambazo tunasemanga ni expectations. Kuna vitu ambazo tunatarajia, tunatarajia ya kwamba kwa muda fulani Mtoto aonekane, tunatarajia ya kwamba mahari ilipwe.
mtoto. Lakini si mahari inalipwa before hata ndoa?
Acha nikwambie, marriages mingi, more than 75% za marriage, watu walioana before wapeleke mahari. I want to tell you the truth. Marriages nyingi, na sio makosa, sio makosa. So na kama ni ile marriage watu waliingia baada ya kupeleka mahari, hiyo si basi tutoe mahari kando, tuangalie maendeleo ya familia kama iko. Hata vile ambavyo watu wana relate katika ndoa. Unajua, unaweza ukaona vile ambavyo watu wanavyo relate ukasema ya kwamba hapo hakuna ndoa. Yes. Yes. Ukiangalia unasema kwamba ile sio ndoa. Until I heard someone said ya kwamba kuna ndoa na ndoano.
Hapa hakuna kitu.
So sijui
Kuna ndoa na ndoano.
Na ndoano.
Kwani ndoano si ni ya kutoa samaki?
So unaweza pata ya kwamba hao watu wako kwa marriage. Lakini when families, when two come together, kuna matarajio ambayo huwa inakuwa pale. So ukipata kwamba hizo hakuna, inaweza kuwa ndio mko tu kwa mfano ya ndoa, but sio ndoa. Ndoa yenyu tayari ilishazikwa. Where you cannot even sit down as a family and talk. It means that there is no marriage. Kuna mwimbaji aliimba akasema ya kwamba if you cannot sit together as a family, hiyo ndoa yenyu ni kama jeneza ya mheshimiwa katika ndege.
Oh.
Yes, yeah. Hata juu hata mahali imewekwa sio mahali inafaa kukua.
Huko.
So and then another sign to know that you are married, you are buried, you have been buried, ni kwamba kama ni ugonjwa, ni ugonjwa ambayo daktari hata akijaribu kuangalia namna gani hapati suluhisho, Haionekani.
Haionekani. Hiyo inaonyesha ulizikwa kitambo.
Hiyo inamaanisha kwamba ulizikwa.
Hiyo ni kuoza, hata unaoza labda.
Tayari Hauko. When you realize that you have sicknesses ambayo hata ikiangaliwa wapi haipatikani. It means that wewe ulishauliwa ukazikwa
Katika kingdom ya wachawi.
tayari Katika kingdom ya wachawi.
Ai.
That is why there is no sick, hata upimwe. Someone will tell you ya kwamba I've gone to this hospital, I've even traveled out of the country, I've gone to this, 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 lakini haipatikani. Haipatikani. It means ya kwamba wewe tayari ulishazikwa na mambo yako yote. Another sign that is connected to this, baba, no, at times Tunaangalia pia watu ambao wanatutazama.
Yes.
Sio mapenzi ya Mungu mtu akuwe barren. Barren. Mtu ahawe tasa. Kuna watu wengi, nimesema watu wengi ambao wako tasa kwa sababu walishazikwa.
But wengine tu ni labda ugonjwa ilikuja, kitu ikawapenia, sio wote pia.
Yes. Yes.
Tusiweke ni kama wote wako hapo, watu wako like kwani.
That is why I'm saying, nimesema kwamba sio wote, sio wote.
Yes. Yeah.
Wengine kama tu vile ambavyo unaweza ambia mtu ya kwamba unaweza fikiria uko na typhoid, and I'm sharing this with a lot of humility.
Yeah.
Please don't mistake me. Sio wote, lakini kuna wengine ambao that is a sign that they have been buried.
Yeah. Okay.
It is a sign that they have been buried.
Okay.
So unaweza ukapata ya kwamba mtu, and that is where that production pia inaingilia kati. Yeah, so very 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 important.
Sasa mtu ako like, yes, nyinyi mnaongeanga tu, mnaongea. Unajua kuna siku ingine kuna comment niliona kwa one of your videos, eh? Mtu alisema aje, your problem ni mnaongeanga lakini hamupeani solution ya hizi vitu. Mtu mwenye ameona signs ka hizi. Sasa wewe unamdirect afanye nini?
Jambo la kwanza,
Eh?
shetani alikuja kuua, kuharibu na kuiba. Vitu tatu ambazo zinafanyika katika ufalme wa giza. So kama wewe uko pale na umeona hizi signs, jambo la kwanza ni kwamba unamkimbilia Yesu. Kwa nini ukiambia mtu mambo ya kukimbilia Yesu anaonanga hii hata hujamsaidia?
Wanaonanga huyu hatusaidii huyu.
Huyu hatusaidii. So I don't know if you have your own way in which you want to. I don't know if we have manufactured our own way out of our problems. Kimbia kwa Yesu. Kama ilifanywa na waganga ambao ni watumishi wachawi, ambao ni watumishi wa shetani, kimbia kwa Yesu, ambapo utakutana pia na watumishi. Give your life to Jesus.
Wacha nikuulize hii swali, maana mwenye anatutazama anaweza kuwa anajiuliza, nyinyi mlikuwa wakati ule
Yes, thank you. Thank you, Tuli.
mlikuwa mnasaidia let's say politicians ama businessmen, politicians wanapita. Kwa sababu kuna ile video ulisema mlikuwa mnawachemsha nini alafu wanapita election. Kwa hivyo kumaanisha basi kule pia kuna suluhisho. Mbona walikuwa wanapita election? Kwa hivyo mlikuwa mnawasaidia. Kwa hivyo kuna venye mtu anasaidika kule.
Yes.
Hiyo ndio mtu anauliza swali kaile.
What happens is that kuna vile ambavyo mtu anaweza kasaidika kule, lakini ukumbuke ya kwamba kusaidika umesaidika kule, lakini jambo la kwanza umemkosea Mungu. Jambo la kwanza umemkosea Mungu, maana umeenda kutafuta usaidizi mahala ambapo haufai kuendea usaidizi.
Okay.
So by kwenda kutafuta usaidizi kule na kusaidika kule, number one, you have become an enemy of God. Hiyo ni jambo la kwanza.
You know, yes.
And because you have now become an enemy of God, and then there is something that people need to know about witchcraft. The moment umeenda kwa mchawi, you have opened that door for very many, many bad things.
Yes. Okay.
Hiyo ni kitu ambayo is very deep.
Yes.
Wakati umeenda kule umesaidika, yes, but umeweza kufungua milango mengi sana ya kukuwa affected with other things.
Yeah. Tena ulisemanga ni for a while.
Yeah, it is just for a while. And then number two, the moment umeshakuja kule, tulikuwa tumeshachukua maisha yako.
Okay.
So it means ya kwamba tuna after a certain period we may need you back.
Yes. Lazima mmuite, umekawia sana.
And we know how to bring you back.
Amekuwa sasa kama kitega uchumi yenu.
Yes. And we knew how we could bring you back. Tungekutumia kashida ambayo utakumbuka so that you come back. Maana mtu yeyote ambaye ameenda kule kwa wachawi, sasa unakuwa chini ya wachawi. The same same way mtu akienda kwa Mungu, anakuwa ni wa Mungu.
Yes.
Mungu kuna vile ambavyo Mungu anaweza taka anatawala maisha yako, si ndio? Kuna vile ambavyo mtu wa Mungu, Mungu anatawala maisha yake.
Yes.
Hivyo ndivyo pia ukienda kwa wachawi, bora tu umeshajipeana kwa ile madhabahu yetu kule, we know how we can, vile ambavyo tunaweza tukakufanya, tukakupata wakati tunakuhitaji.
Okay.
Yes. So I've said number one is salvation, ni wokovu.
Yeah.
Okoka. Ndugu yangu, dada yangu, okoka. Number two ni kwamba Mungu akuelekeze. And that is where I pray for discerning spirit. Mungu akuelekeze kwa mtumishi wake wa kweli, ili kwamba akuongoze.
Wow.
Mfungwa hawezi akajifungua mwenyewe.
Yes.
You need, because haya mambo yalifanywa kwa tuliyafanya kwa shrine. You need a superior power than that of
Yes.
waganga. And that power is only from God. Ni kwa Mungu. Na watu wasome Biblia.
Yes.
Na watu wasome Biblia. Soma neno la Mungu.
Yes.
Unajua baba, there was one time in this country whereby tuliletewa constitution, tukaambiwa ya kwamba tusome. Most of us hawakusoma in the name of
Tumeambiwa iko sawa.
fulani ameshasoma, sitaki kumtaja jina.
Lakini hata nakumbuka at one time Ruto alituambia, "Don't nini vote for this thing. Itawaumiza." Tukasema kama fulani na fulani wamesema iko sawa, I think wao wanaelewa.
The same same thing it was said ya kwamba unajua sasa hiyo nini hatuna haja juu baba ameshaisoma.
Yeah, iko sawa.
Hiyo sasa hiyo iko sawa, ameshasoma. But do you know that the same same constitution lawyer alienda akaisoma?
Yes.
Wakati ambapo wewe umekuja kukuwa na shida, unamwendea lawyer na anatumia the same same constitution ambayo wewe ulikataa kusoma kwa sababu fulani ameshasoma kupata nini?
Yes.
Pesa kutoka kwako. And that is what happens even with this we call false prophets and whatever. Juu wewe hautaki kusoma Biblia, anaweza akaichukua hiyo Biblia akaitwist, alafu akaitumia
Yes. Kuchukua pesa kwako.
Vibaya.
Na anatumia the same Bible, but ametwist.
Yeah, anaweza akaitwist. So I'm not saying, I'm saying this, giving is good. We give, people give sacrifices. I've seen people give sacrifices to my ministry. I've seen people buy me speakers, hata nikiwa Uganda, wapi. I've even seen someone who said, "Man of God, I just want you to go and rest." Akaniambia kwamba niambie bill ni ngapi. But what I'm saying, acha ifanyike kwa njia ya kiungu.
Bas.
So jambo lingine pia, wewe jifunze kuomba. Yawa. Hata wewe pia.
Watu waombe.
Watu waombe, watu waombe. Na wewe pia jifunze kuomba. Unajua kwamba I was sharing this and even our mothers will agree with me ya kwamba wakati wanapikanga chapo, hawananga problem na inzi.
Maana inzi inajua kwamba hapa kuna pan.
Inahepa.
Yes. Lakini wakati ambapo kuna baridi,
Wakipika matumbo, hata kama kuna moto itakuita tu.
So what am I telling you, my brother and my sister? Ukikuwa baridi, everything will be patching on you. Kila kitu itakuwa inafanya nini?
Na kuna vitu zingine zinaweza yani zinakujanga tu hata kwa sababu unapata ni matumbo iko kwa moto, lakini inzi iko tu hapo.
Yeah, iko tu hapo around.
Inangojea tu uitoe uweke hapa kando.
Can I tell you something, you that is listening to us? Do you know that even by listening to what is being taught kwa KGTV Mtoto wa Mungu, unafunguliwa tu polepole.
Mi huwa nawaambia contents ni nyingi tunaweza fanya, but we decided to do this one ambayo itawaelimisha, itawasaidia.
Yes. Hiyo tu kusikia hiyo, kuna mapepo ambayo yatakuondokea, utashangaa ilienda wapi. Kumbe tu ni ile ulikuwa unasikianga tu hiyo mafundisho. Because the more you learn, the more mtu anafunguliwa.
Hujaisikia mtu tu alikuwa anasikiza wimbo worship na akapona?
Where?
Just worship. Kusikiza tu.
Mimi, there is someone who called me akaniambia ya kwamba mtumishi, mimi sikuwahi kukupigia, but imagine saa hizi niko Spain. Mimi nilisikia tu mkizungumza na nikaona problem yangu na nikapiga magoti na nikajiombea. So mimi tayari I'm in Spain.
Wow.
Imagine kusikia tu.
Wow. You see now. So Apostle, maybe tukimalizia tunaona maneno yako imeisha.
Yes.
Mtu akitaka kupata atakupata aje? Maybe mwenye anataka usaidizi kwa njia moja ama nyingine. But venye mimi huwa naambia watu, before ask God who is the right person to call. Usipige pige tu simu kwa sababu tumeangalia zile vitu zinakusumbua. Ask God. Akikujibu, tuangie yeye simu. Apostle, watu watakupata aje tukimaliza kwa sababu ya muda?
Mimi namba yangu ya simu ni 07 950 259. Namba lingine ni 0722 72 78 alafu 69.
Okay.
Airtel, kwa wale ambao mnatumia Airtel ni 0783 050 701. Ningependa tu niwaulize kama ukinikosa kwa direct call, tafadhali, kwa sababu KGTV is international, tunajikutanga tumevuka boda, tumevuka boda, tumevuka boda. Na hata walituambia ya kwamba nabii aheshimiwi kwao, lakini nyinyi ni wazuri. So unaweza pata times I'm in Uganda, I'm in Zambia, I'm in other countries. So ukitaka kunitafuta vizuri, ingia WhatsApp, nitumie ujumbe, nipigie na tutawasiliana na Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia.
Wow. Thank you so much, Pasi.
Nashukuru sana.
Thank you for coming.
Amen.
And also I want to say thank you so much for our viewers. Thank you for taking your time kwa kututazama tu, kutuwatch. We salute you all. Kama uko na story pia ungependa ushare kwetu, pia unaweza tupigia kupitia kwa 0712 77 65 76. Pia uweze kukaa hapa, pia ukaweza kushare story yako na hatulipishi anything. So share to your friends, your neighbor, even to your grandpa, grandma, ukaweze kuwatch, your auntie. Tell your friend to tell a friend that KG anafanya vitu crazy sana na utabarikiwa. I salute you all. Bye bye. See you next video, interview ama story nitaweza.